Bili mpacha nyumbani. Sasa mimi singapotezea chukulia kawaida. Ikaendaenda siku ya kwanza nimekosa kusona nyoka njiani, natembea kama hivi njiani nikosa kosa nyoka. Afu nikasikia sauti kama Juhudi, rudi nyumbani sijui nani na nini. Kuna siku sasa nipo zangu around, si unajua tena kusema miji ya watu inabidi utembee tembee. Na mtu alipotokea simjui anijui. Anaambia njia usiende afu inabidi urudi kwenu. Nirudi kwetu vipi? Sasa mimi nikachukulia labda kawaida tu. Mtu akaondoka, yeye akaondoka. Akapita yeye akaondoka.
Ulisikia sauti ama ni mtu ndo alikuwa akikwambia hivyo?
Mtu kabisa nimemuona anakuja ananiambia, yani simjui anijui. Ndio anakuja ananiambia.
Ndio umesema ulikuwa ukielekea wapi?
Hapo tupo nitoka mimi na producer mwenzangu tupo tuenda Kilombero kwenye show. Ndio yani muda mwingine yani mpaka yule mwenzangu kwa kipindi cha kati ya kuwachukulia kama muda mwingine namtania, namcheketulia.
Kwa hiyo ina maana hizo changamoto sio kwamba zinapatikana katika nyumba tu peke yake ukiwa ndani, hapana. Ina maana zinakufuatilia mpaka sehemu ambayo unaenda.
Yani wataalamu, kuna baadhi ya wataalamu wengine washakuniambia yani wewe hutaki kutoka karibu, yani hutaki kutoka na hii nyumba. Inabidi yani wewe ndio ukae. Maana mimi nina ndugu zangu wengine nao. Lakini kila mtu hii nyumba haitaki. Na anaishi maisha yao vizuri, au wengine wapo kwa waume zao wameolewa, wengine wameoa, wengine wanatafuta maisha yao, wanaishi vizuri.
Na kuna ndugu yote ambaye anakufuatilia katika hiyo nyumba, labda kuja kukutembelea ama kujua, labda kukusaidia katika changamoto ambazo unapitia, na ndugu anajua hizo changamoto na maana.
Ndugu wote wanajua changamoto, ila ndugu mwanzo kuja kunitembea tembelea, kunipa nipa moyo. Ila sasa hivi huu mwaka wa pili hamna hata ndugu mmoja aliyokanyaga nyumbani kwangu. Kila mtu anaogopa. Yaani hata kama vikao vya familia tunafanya kwa kipindi tunafanyaga nyumbani hapa sherehe sherehe. Lakini sasa hivi sherehe hatufanyi, sijui vikao vya familia. Yaani ndugu zangu tu wenyewe washasema kuja kutia tena mguu kwenye hii nyumba. Hawezi. Yaani wamenisusia kabisa hii nyumba. Na mimi nyumba sitaki kutoka, yani sijui niende wapi wapi. Inabidi mimi ndo nibaki hapa nyumbani.
Dai sasa pole sana.
Ah, shapoa.
Nakumbuka mwanzo wakati unaniambia unanipa kipande cha kwanza nilipokuwa nimekufuata, ulisema kwamba ulizungumzia kuna habari uliongelea kuhusu choo, chooni. Ni shida gani hasa ambayo inapatikana chooni, kwamba choo kinakuwa na tatizo gani hasa ambayo inapelekea kuongeza matatizo hasa na kuongeza hofu, na ni kitu gani hasa ambacho unahisi labda ambacho kinapelekea hadi choo, yaani kuanzia ndani hadi kuhamia chooni?
Yaani kuna muda mwingine unaweza kusema bora ndani kuliko huko chooni. Yaani
Na choo kipo nje?
Choo kipo nje. Yaani huko chooni ndio yani muda mwingine naweza kusema ndio chanzo cha matatizo yote huko chooni. Kuna siku nimekaa zangu tena, nimekaa zangu pale kwa mpangaji wangu mmoja. Nimeshamwambia ni ukienda chooni hutakiwi kupiga miruzi. Sasa unajua tena yeye akishafanya mambo yake anaona anajisahau, anapiga piga miruzi. Kilichomkuta, unaona ule mnazi ule pale, aenda kubota kwenye ule mnazi, alipigwa kofi mpaka aenda kubota kwenye ule mnazi. Alikuamini kwa vitu nilivyomwelekeza yeye mwenyewe kuamini. Anaona kama mdanganya, lakini tangia siku hiyo tukio lilipomtokea kaniambia mwenyewe kodi yako mimi kodi yangu mimi nimesamehe na mimi nahama hapa.
Ina maana kulikuwa na masharti ya kuingia chooni?
Hapo mimi ndo sijajua, ila ukiangalia ni chooni si upige mruzi sijui nini uingie chooni. Kuna vitu vingi vitakutokea.
Ina maana inatakiwa unaingia kimya kimya.
Unaingia kimya kimya, fanya mambo yako unaondoka. Yaani shoti eneo hili yani utakiwa hata kupiga piga piga kelele, sijui mikelele mikelele. Ndio maana muda mwingi unakuta yani mtu akipita na kama hamna mtu unakuta hapo kimya. Yaani hata sabufa muda mwingine mtu anatamani kufungulia sabufa, sema wafikiria nikifungulia sabufa kuna kitu za kukuta.
Aisee, pole sana. Najua unapitia wakati mgumu sana mpaka sasa. Sema tu ndio hivyo, unasema kwamba japo matatizo huwa hayazoeleki hata siku moja, lakini mpaka sasa wewe una mpango gani kuhusu hiyo nyumba?
Mimi hapa sina mpango wowote na hii nyumba. Mimi nishaamua ishakuwa maisha yangu, maanake kuna vitu vingi vishanikosesha kuhusu kazi. Naweza nikapata kazi leo hapa siku mbili, kazi kule kazini ikaharibika, nikakosa kabisa kazi. Kila nikienda kuangalia angalia, wataalamu wakija kuniambia kuhusu hii nyumba, inabidi mimi nisitoke nyumbani, niwe mtu wa kushinda nyumbani tu. Labda mwingine nakupa uongo, sasa nikashinda nyumbani, chakula kipo kinifuati mwenyewe, muda mwingine mwenyewe na mambo yangu inabidi nifanye. Na nikiondoka tu, kuna vitu vingi vinanikuta.
Lakini mambo ambayo yanahusiana na maisha nini, mambo ya kazi yanaenda.
Hivyo hivyo yanaenda, japo haendi sana, lakini hivyo hivyo. Yaani kama sasa hivi huu mwaka huu sijapata kazi yoyote.
Labda ikitokea labda kuna mtu anataka kusaidia labda kwa changamoto ambayo unaipitia, labda anataka, labda kuna mtaalamu anataka kusaidie, ama kuna mashirika ya dini anataka kusaidie. Ningependa kujua hiyo misaada kama ungekuwa unahitaji ama umesha kwamba ushakata tamaa kwamba mimi basi ni nitakaa na nyumba yangu hivi hivi, kwa sababu hivyo vitu ni uamuzi wa mtu mwenyewe, kwa maana mtu huwezi kumsaidia bila yeye kuamua.
Yaani hamna mtu anayependa matatizo ndugu yangu. Yaani kama kutokea mchungaji, kutokea mtaalamu, shehe, sijui nani, kama yupo tayari kunisaidia, mwenyewe nipo tayari anisaidie. Kutokana na matatizo hayazoeleki. Yaani naishi hapa muda mwingine kama unasema, yaani unasema bora ndani mtu hata umfungiwa jela au mfungiwa wapi, lakini kuliko hapa.
Dai see, pole sana.
Shapoa.
Hiyo dogo jirani yako eh?
Na yule jirani yangu.
Oh, dogo samani mara moja tuone. Samani. Da, sorry aisee. Hapa ni tulikuwa tunazungumzia katika hii nyumba ambayo anaishi huyu jirani yenu. Ningependa tu nipate maneno mawili matatu kutoka kwako, kwamba hii nyumba mnaichukuliaje mkiwa kama majirani. Wewe najua ni mtoto, najua watoto bwana wana tabia ya kucheza cheza sana sehemu mbalimbali. Sidhani kama hata hapa mjawahi kucheza. Samahani, sogea kidogo kwenye kamera kidogo tukusikia hapa. Sogea tu, sogea, sogea, sogea onekana. Mambo vipi?
Poa.
Nakueje?
Freshi.
Hii nyumba unaifahamu?
Eh.
Unaifahamu vipi hasa katika kuifahamu kwako? Angalia watazamaji kule.
Hii nyumba naifahamu kama nyumba ya miujiza.
Kama nyumba?
Miujiza.
Miujiza kama ipi ambayo unaifahamu?
Watu wakipita hapa washangaa mtu kang'atwa na nyoka. Kama kuna mama pale juzi alipita kang'atwa na nyoka. Yaani mpaka watu wana.